Asifiwe. Majina yangu yako matatu. Naitwa Samuel David Balele. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu leo kwa kibali hichi cha kushiriki pamoja na nyie. Ni mara ya kwanza kufika hapa. Nimewahi kusikia kwamba kuna kanisa, kuna huduma kutoka kwa mtumishi wa Mungu pale. Ni rafiki yangu. Tunafahamiana muda mrefu tu. Na ameshawahi kunialika huko nyuma. Nafikiri toka mwaka jana. Mwaka jana ila mambo tu yanakuwa yanaingiliana yanakuwa ni mengi. Ila leo naamini leo ulikuwa ni wakati wa Mungu mwenyewe. Kibali kimepatikana, nimefika. Na nafurahi sana kuwaona. Bwana asifiwe. Mko wachache ila mko wengi. Waswahili wanasema kila hesabu huwa inaanza na moja. Hamwezi mkaanza 100, mnaanza na taratibu, kuna ukuaji. Kwa hiyo watakuwa na tutakuwa wengi. Na ikimpendeza Bwana, na mimi pia naweza kuwa mmoja. Nikadumu kabisa hapa. Bwana asifiwe. Sasa mtumishi wa Mungu ametoa utangulizi ambacho amekiongea siku za nyuma. Kwa mimi nitaomba niendelee pale pale. Bwana asifiwe. Pale pale. Na sitakuwa na mapya wala sitakuwa na mageni. Ile nitakuwa na yale ya kila siku ambayo tumekuwa hatuyaongei mara kwa mara katika dini yetu. Mimi huwa nasemaga hivi, katika dini yetu ya Kikristo. Hapo tuzo Kristo.
Amen. Amen.
Mkienda kujaza zile form zile za kiserikali au wapi, kuna zile sehemu ya dini. Mnaandikaje pale? Mkristo. Mwingine anaandika Muislamu, mwingine anaandika ambacho dini yake inasema. Lakini wengi ambao tuko hapa tunaandika Mkristo, kwamba hiyo ndio dini yetu sisi. Tukiomba kwenye Kizungu tunasema Christianity. Kwa mimi nina dini, wewe una dini. Hiyo dini inaitwaje? Ukristo, Christianity. Kwa mimi ni Mkristo, hiyo ndio dini yangu ambayo nimezaliwa humo na nimekulia humo na nitazeekea humo. Ambacho huwa kinabadilika kwa watu wengi huwa ni madhehebu tu. Madhehebu ina maana kwamba yale makundi katika hiyo dini. Kwa mfano mimi nijiongelee mimi binafsi. Mimi nimezaliwa katika dini ya Kristo, baba akiwa ni dhehebu ya AIC, nafikiri mnafahamu dhehebu la Wasukuma sana sana kule Mwanza. Mimi ni Msukuma. Mama ni Mkatoliki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nimekulia katika Ukatoliki. Yaani karibia wote tuende upande wa mama. Kwa hiyo Ukatoliki maana ya ubatizo, komunio ya kwanza, kipa imara mpaka hapo. Kadri nilikuwa naendelea mwenyewe na ukuaji wangu na kupata akili zangu, nikaanza kuhama katika madhehebu mengine. Nimeenda EAGT, dhehebu hilo. Sawa. Nimesali TAG, dhehebu hilo. Sawa. Nimesali Efata, dhehebu hilo. Kwa madhehebu yako mengi. Nimesali Lutheran. Mimi mke wangu ni Mluteri. Bwana asifiwe. Mke wangu ni Mluteri. Kwa hiyo huwa pia nasali Lutheran. Hata juzi Jumamosi tulikuwa na jumuiya nyumbani kwangu. Ya Waluteri.
Amina.
Nawakaribisha pale nyumbani kwangu kwa sababu ya mke wangu. Anakuja pale tunakaa tunashirikiana maneno ya Mungu kulingana na dhehebu hilo. Kwa hiyo dini ya Ukristo ni pana, ina madhehebu mengi zaidi.
Ya 30,000 nafikiri.
Yeah.
Mengi sana. Sasa kwenye hii dini yetu tuna watumishi wa Mungu wazuri tu. Wazuri tu. Na wanaongelea habari za Mungu na pia wanaongelea habari za Yesu. Vizuri tu. Wala sio kwa ubaya, vizuri tu. Ila kuna mambo ambayo aidha yanapunguzwa ama yanaongezwa. Yanapunguzwa ama yanaongezwa. Kwenye kupunguza au kuongeza, yale ya msingi kuna wakati huwa yanajificha. Yanafichwa. Aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Na kuna mengine ambayo yanaongezwa mpaka yanakuwa na umuhimu zaidi kuliko lile la msingi. Kwa hiyo ule msingi tunauacha, tunaenda kwenye mengine ambayo yameongezwa. Na nafikiri lugha nzuri ni kuongezwa. Sasa ifikie wakati lile la msingi lionekane. Hata kama kuna mtu atakwazika, lakini lisemwe kwamba jamani, kwenye hii dini yetu la msingi ni hili hapa.
Ndio. Yes.
Japo kuna hili linasemwa na kweli ni zuri na linavutia, linapendeza kulisikia na linaonekana kama ni lina utukufu, lakini la msingi ni hili hapa.
Aha.
Tulikumbuke, tuliishi hili, tulifahamu, tulijue. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ndo niko hapo. Sasa hii inaweza kuleta shida, lakini hiyo shida isitusumbue. La msingi lazima lisemwe. Nyumba imara huwa inategemea na msingi ukoje. Kama msingi ni mbovu, nyumba kwa juu inakuwa hamna kitu. Kwa hiyo kuna lile la msingi katika imani yetu. Bwana asifiwe. Na mimi ndio napenda kulizungumzia hilo.
Amen.
Utaniumbisha, utanileta huku, utanita majina mengi mengi, lakini naongea la msingi ni hili hapa. Hilo ambalo nalisema sio baya, lakini hilo sio la msingi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naweka msingi hapo ili sasa nikija huko juu tuongee vizuri. Sasa mliongea habari za Yesu hapa nyuma na mtumishi wa Mungu. Mimi napenda kuongea habari za Yesu. Nikiongea habari za Yesu huwa nasikia furaha. Huwa nasikia kama yaani kumwongelea Yesu. Kuna wale ambao huwa najisikia nzuri mno kuongelea habari za Yesu. Lakini sasa huyo Yesu tumuongelee kwa usahihi. Haijalishi kwenye dini yetu wanasemaje. Usahihi lazima usisitizwe.
Mm.
Leo ukisema kwamba Yesu ni kaka yetu, ukisema Yesu ni kaka yetu, kuna watu wananuna.
Yesu ni kaka. Yes. Kabisa.
Wanakuwazika kabisa. Wanakuona wewe umekengeuka.
Mpotoshaji. Ehe.
Upo hapo?
Amen.
Yaani ukiongea hicho kwamba Yesu ni kaka yetu, ni ndugu yetu, hiyo ni kweli. Lakini hiyo ukiisema hivyo ilivyo, kuna mtu hata kama usoni hakuonyeshi, lakini ndani ya moyo wake anakunjika kama huyu anaongea nini.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kuna picha ambayo tumepewa kwa muda mrefu katika dini yetu kuhusu Yesu, ambayo sasa hiyo picha ukisema hivi, ile picha lazima inapata kidogo shida.
Mhm. Amen.
Lakini huo ni ukweli. Na huo ukweli ni ukweli wa Mungu ambao uko sawa La Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuone kitu kimoja hapa. Mtu akisema huyu mtumishi anaongea tu bila kufanya nukuu kwenye Biblia. Ndio tumezoea nukuu lazima ziwepo. Wanasemaga mwalimu anakuwa na nukuu nyingi.
Amen.
Hebu tusome ile Warumi 8:26. Pita pale kidogo.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Tutasoma kwa jina la Bwana. Warumi 8:26 nasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Naam.
27.
Twende.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Naam. Naam.
28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Naam.
29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Amen. Maliza 30.
30. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Amen, inatosha. Tumeanzia huko juu mbali 26. Ila nataka hapa kwenye 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishe na mfano wa mwana wake, ili yeye huyo mwana, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Amen.
Mnaiona hii?
Amina.
Wale aliwajua tangu asili, akina nani? Akina sisi.
Amen.
Aliwaita akina sisi, tumeitika, tumo ndani.
Amen. Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu, sawa kabisa. Mimi ni Mkristo, sawa kabisa. Ishu tu ni madhehebu hiyo, hatukatai. Lakini sasa hawa aliowaita tangu asili,
Amen.
akawachagua tangu asili, lengo lilikuwa ni nini? Wafananishe na mfano wa mwana wake. Mwana wake ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Mimi nipende nisiseme mwana wake ni Kristo,
Amen.
sababu Yesu ni jina, kama vile ilivyo jina yangu Samuel, Pastor pale ni Robert na mwingineo.
Yes.
Yesu ni jina. Kwa mfano na mwana wake ambaye ni Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ili yeye huyo Kristo Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi
Ambao ndio akina sisi.
ambao ndio kina sisi.
Kwa sisi ni ndugu zake.
Sisi ni ndugu wa Yesu.
Hallelujah. Amen.
Aliyeita ni Mungu. Ni Mungu. Ametuita sisi tufananishwe na mwana wake, mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Kristo Yesu.
Amen.
Ili Yesu awe wa kwanza, sisi tu nyuma hapo ya Yesu, ndugu zake. Sasa ukijiita ndugu, ukijiita mdogo wake, lakini yeye ndio mkubwa.
Amen. Amen.
Yeye ndio wa kwanza.
Yes.
Sasa huyu Yesu kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto za kumuona hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu dini yetu katika mafundisho yake imemtoa Yesu kwenye hali hii, imempa Yesu nafasi ya Mungu, nafasi ya Baba. Hii vitu naiongea wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona kidogo macho yanaanza kubadilika.
Hallelujah.
Dini yetu katika mafundisho yake, katika madhehebu karibia yote ya Ukristo, imemtoa Yesu Kwenye nafasi hii imemuinua yenyewe inavyojua kwa kutumia hii Biblia, sikatai, imempa Yesu nafasi ya Mungu, nafasi ya Baba.
Yes. Yes.
Yesu akiwa hivyo, hayo tena ndugu yetu.
Kweli kabisa.
Akishakuwa sio ndugu yetu, huwezi tena kumuita hivyo. Utaweza kumuita hivyo?
Huwezi.
Baba yako unaweza kumuita ndugu yako?
Huwezi.
Huwezi. Kwa ile swali linafia hapo. Sasa nani aongee haya kama sio sisi wenyewe? Kwa lazima hile ikae pale pale. Mungu yupo ambaye ndiyo baba yetu, ana mwana wake ambaye ni nani? Kristo Yesu. Kristo Yesu ndio ndugu yetu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Sisi tuko hapa chini. Na hiyo ndio plani ya Mungu tangu mwanzo. Hapo mwanzo alikuwa kwa neno. Sasa hii tutaongea siku nyingine.
Amina.
Bwana asifiwe. Hii tutaongea siku nyingine.
Amen. Nyingine.
Kimoja kimoja. Lakini hapo mwanzo alikuweko neno. Hapo mwanzo Mungu alikuwa na kusudi ndani yake. Kusudi gani? Hili sasa la kuwa na familia, la kuwa na watoto. Hawa ni watoto wangu na mimi ni baba yao, mimi ni Mungu wao.
Wangu. Yeah. Wow.
Ili kusudi Mungu analifikiaje? Akawa na plani yake kwamba hawa watoto wangu ambao nitakuwa nao lazima niwe na mfano. Wazungu wanasema prototype,
Amen.
yaani kile kianzio kile, ule mfano kwamba jamani, watoto wangu wanatakiwa wafanane na
Na huyu sampuli.
Unaona ile picha pale imechorwa pale, picha ya Yesu, picha ya mfano wa Yesu. Bwana asifiwe. Yesu alipotokea anaweza asitokee na sura ile.
Amen.
Maana kuna wengine Yesu akitokea huwa anatokea katika ile sura ya yule mzungu kwenye movie yule.
Mzungu.
Haikutokea, atatokea, atakutokea. Utajua huyu ni yeye, utakavyojua huyu ni yeye. Usikariri zile sura. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kamweka Yesu wa kwanza awe ni mfano, sisi tuige pale. Huu mfano ukiutoa, sinieleze vipi? Sinielezee vipi? Hebu naomba nichukue ya maji niweke
Unahitaji mahali pa kuchora? Tukuwekee ubao, tuna ubao.
Ano, hata inatosha.
Tukuwekee ubao.
Tuseme hivi,
Ngoja tuwekee ubao.
yaani haya mambo ni mazuri sana.
Futa hiyo. Maka bodi ziko hapo ndani.
Tuseme hivi, huyu ni Mungu. Sawa? God, sema baba yetu, sawa? Kusudi la Mungu sasa, anataka awe na watoto huku chini, familia yake. Amen. Sasa hawa watajifunzia wapi? Kwa hapa pakawa na Kristo. Kristo huyu anaitwa Kristo Yesu kwa jina lake hili. Kwa hiyo huyu yuko hapa, mfano wa sisi kufananishwa naye. Yaani sisi tufanane na huyu mwana, pia sisi tuwe wana wa Mungu. Amen. Ukimwondoa huyu kutoka hapa ukamvuta akaja hapa, kwa nia nzuri tu kwamba unamtukuza, sivyo? Unamwazimisha, Ni Mungu, Yesu ndiye Mungu, Yesu ni Baba, Yesu ni hivi. Kwa hiyo unamtoa hapa, unamleta hapa juu. Hapa panabaki na nini? Hamna kitu. Kwa hiyo ukishavunja sasa hii, sisi huku chini inakuwaje? Hatuna wa kufanana naye. Ushamuondoa hapa. Kwa hiyo sasa huyu ushamvuta hapa, Kristo sasa amekuwa ndiye Mungu, amekuwa ndiye Baba. Nafikiri tuna mpaka nyimbo zipo tunaimba, eh?
Kabisa, ziko nyingi.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba. Nafikiri nyimbo mshawahi kuzisikia. Tunaziimba, ni nzuri, zinapendeza, zinachangamsha.
Masikioni.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu. Yesu sio baba yako. Sio? Kwani Yesu mwenyewe alisemaje baada ya kuwa amefufuka? Alimwambia nafikiri
Ndio, Mary.
Mariamu ile kule kaburini, Akamwambia nenda kawaambie ndugu zangu.
Yeah. 20:17 Yohana.
Na ndugu zake hao ndio kina nani? Kina Petro, wale wanafunzi wake.
Yes.
Nenda kawaambie ndugu zangu.
Zangu.
Nafikiri Yohana 28 ngapi?
20:17.
Nenda kawaambie ndugu zangu kwamba mimi ninaenda kwa Baba ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Baba yetu. Wenu.
Umeona Yesu anaweka mambo kirahisi tu. Mungu wake ndio Mungu wetu, baba yake ndio baba yetu.
Wetu. Baba yetu.
Yaani imekaa hivyo. Sehemu nyingine nafikiri kwenye Waebrania kule inasema kwamba, sikumbuki ni ngapi, lakini inasema kwamba Yesu mwenyewe haoni aibu, haoni haya kutuita sisi ndugu zake.
Ndio.
Haoni, yani Yesu anakuita wewe ndugu yake. Yeye mwenyewe anajitambua hivyo. Lakini sasa sisi, kwa sababu watu wanafahamu waliofanya hivyo miaka ya nyuma huko, maana ni jambo la muda mrefu, sisi tumelikuta na pia litaendelea kuwepo. Lakini wachache tutali challenge kwamba hili sio sawa. Hata kama limezoeleka sana, limekaa, wanasema ni imani ya jadi, traditional belief, limekaa sana hapo mpaka sasa limekuwa kama, unajua uongo ukikaa sana ukaiva vizuri kama wine ile, unakuwa kama kweli sasa. Lakini huo ni uongo. Kwa mujibu umeipata?
Imeandikwa Waebrania 2:11 inasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Naomba tusome.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Amen. Umeona hiyo? Yeye atakasaye, anatakasa ni Yesu
Ndio.
kwa damu yake. Amen. Na wale watakaswao kwa damu ya Yesu, sisi wote wanatoka kwa mmoja.
Mmoja.
Yaani Yesu anayetakasa kwa damu yake na sisi ambao tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Yesu na sisi tunatoka kwa mmoja ambaye ndio Mungu wetu na Baba yetu. Tukimtoa Yesu kwenye hiyo, tukamfanya sasa yeye ndio Mungu, yeye ndio Baba, tumeharibu kila kitu.
Amen.
Ni ukweli mdogo tu, lakini ni mkubwa. Kwani mtumishi, kwani ina shida gani? Mbona kama tu imekaa hivyo? Uongo mdogo ni uongo tu. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapokuwa katika maombi yako, unapokuwa katika kuhusiana na Baba, unakosea. Wenzetu wa kanisa la kwanza ili kosa hawakulifanya, na wala kosa hili alikuwepo, walijua Yesu ni nani na Mungu ni nani, na maandiko yako wazi.
All right. Ni nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tukikosea hapa tunaharibu kila kitu. Kwa maana gani?
Ukishamfanya Yesu kuwa Mungu, nani ambaye sasa anakutakasa?
Hayupo.
Nani ambaye anakutakasa? Anakuwa hayupo. Nani ambaye anakuwa kuhani kati yako wewe na Mungu? Maana kuhani umeshamtoa sasa. Umempandisha juu pale. Umempa heshima ya kwamba yeye
Ndio baba.
ndio Mungu, yeye ndio Baba sasa. Kwa hapa tena hakuna kuhani hapo. Umeshaondoa ile dhabihu pale. Inakuwaje? Kwa hiyo naamini hata vitu vingine hatuvioni siku hizi ambavyo mwanzoni wenzetu walikuwa navyo kwa sababu ya mambo kama haya.
Kweli kabisa.
Tunataka tuone vitu ambavyo walikuwa wanafanya wakina Paulo, wakina Petro, hatuvioni. Tuna sanaa tu ambazo wanatufanyia hawa watumishi wakubwa
Mm.
za kusukumana na upepo, kushana makoti, lakini hatuoni vitu ambavyo ni halisi kama vile kwamba bwana wewe kiwete hapa, kwa jina la huyu, kwa jina la Yesu inuka.
Tembea.
Hatuoni hivi vitu vingi ambavyo tunaviona ni maigizo. Mimi nasema ni maigizo.
Mazingaombwe.
Basi ndio tumekosea wapi? Kama tumekosea sehemu, hivi vitu huwezi ukaviona, sababu wa kufanya ushamtoa pale, sasa anafanyaje? Kwa hiyo tunabakia na vitu fulani vya kulazimisha ambavyo vinakosa nguvu ya kufanyika. Kanisa la kwanza walijua Mungu ni nani, walijua Yesu ni nani, na walimhubiri kwa usahihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa turudi nyuma hapa. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Hili swali ni zuri sana. Yesu ni nani? Who is Jesus? Sasa mimi kidogo nitawasimulia, sababu naamini hakutakuwa na habari mpya. Mengi mnayafahamu. Bwana asifiwe. Maandiko mengi mnayafahamu. Kwenye Injili za Mathayo, Luka, simulizi kule ziko nyingi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa utimilifu wa unabii ambao Mungu alikuwa amenena katika Torati ya Musa na kupitia manabii ulipotimia, Mungu alimtuma malaika wake Gabriel, aende kwa mwanamke mmoja kule Nazareth anaitwa Mariamu na ujumbe kwa Mariamu, utachukua mimba, utazaa mwana, utazaa mtoto wa kiume, mtoto mwanaume.
Mm.
Mtoto ukishamzaa utampa jina hili, utampa jina. Kwa Kiswahili huku tunasema Yesu, Yesu, lakini kule kwao wanasema Yeshua au Yoshua. Ni jina la kawaida kabisa. Yoshua ambalo maana yake ni Mungu, Mungu ni Mwokozi, Mungu anaokoa. Kuna yule Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Ndio kama hilo.
Mm.
Ni jina lile lile. Jina la yule Yoshua mtumishi wa Musa yule. Ndio hilo.
Yes.
Kwa hiyo utazaa mtoto wa kiume utampa jina la Yoshua. Maana yake ni Mungu Mwokozi, Mungu anayeokoa, Mungu anaokoa. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu. Alafu akamalizia mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Hakusema atakuwa Mungu. Alisema mwana wa Mungu. Mungu ndo atafanya haya. Wakati ukafika kweli, Mariamu akapata ile ujauzito, akaenda miezi 9 akajifungua mtoto wa kiume. Akampa hilo jina. Yule mtoto akaishi kama watoto wengine. Akakua, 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 akaanza kupata maisha yale ya kawaida. Wazazi wake walikuwa ni watu wa dini ya Kiyahudi, Judaism. Kama ambavyo leo wewe upo kwenye dini ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kwenye dini na yeye, kama ili ulikuwa hujui.
Amen.
Yaani Yesu na yeye alikuja kwenye dini. Ile sasa dini ya Yesu haikuwa hii ya kwetu sisi. Ilikuwa ni ile ya Kiyahudi.
Kiyahudi.
Mariamu alikuwa ni muumini wa ile dini pamoja na Joseph baba yake Yesu. Kwa Yesu alikulia mle. Kama Sunday school of course wao walikuwa wanasali Jumamosi. Wale Judaism. Kwa hiyo Jumamosi alikuwa anaingia kwenye sinagogi. Leo hii tunasema kanisani. Anaingia kwenye sinagogi Jumamosi, anakula mafundisho. Wakati unafika anaenda kule kwenye hekalu Yerusalemu kama kawaida. Ilivyo desturi za dini yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakawa wanamfahamu hivyo. Mtoto wa seremala, babake alikuwa ni seremala, kwa hiyo anafanya humo. Anafanya kazi ya babake useremala. Ikafika wakati Yesu akiwa na miaka 30 sasa aanze kazi sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla ya 30 hapa alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Anaingia kwenye masinagogi, anakula mafundisho, anafundishwa, anajifunza, anasoma yale maandiko yao. Anaingia, anasimama na Yesu mwingine anachukua kitabu anasoma, anatoa nini mawaidha yake, wanamsikiliza, walikuwa wanamfahamu pale Nazareth. Alipokuwa na miaka 30, Yesu siku ikafika kama kawaida, akaenda pale akachukua kile chuo cha Isaya, akafungua sehemu ya unabii ambayo inamuhusu kwenye Isaya. Unaweza kuipata Isaya ngapi?
Ndio.
Isaya ile nafikiri ni 21, 61. 61:1.
Isaya 61.
Isaya 61:1.
Ndio, Isaya 61:1.
Naomba usome unabii.
Nitasoma Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4.
Nakuisha hapo.
Okay.
Natosha. Huu nabii alitoa nabii Isaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu akiwa na miaka 30 sasa, siku hiyo kaenda pale kwenye sinagogi, akaomba kile chuo cha Isaya, kitabu cha Isaya, akafungua hapo, akasoma hapo. Unajua kwa nini? Walikuwa wanamwangalia sababu hichi kitu alikuwa anafanya haikuwa cha sio mara ya kwanza. Ni kitu cha kila siku. Kama sisi tunakutana hapa, mheshimiwa pale anakuja hapa anatoa mawaidha, ndio ilikuwa hivyo. Ile sasa kwa siku hii Yesu akaenda hapo akawasomea hiki. Sasa mimi nitasoma ile kwenye ile Luka 4:18 17 au tuende mpaka 16, tuanze 16.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Umeona hapo? Kama ilivyokuwa desturi yake, kwamba Yesu alikuwa ni muumini wa dini hii.
Yake.
Bwana asifiwe. Jumamosi anaenda kwenye sinagogi kusali kama kawaida, ilikuwa ni desturi yake. Akaingia kwenye sinagogi akasimama ili asome.
Chuo cha nabii Isaya akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho.
Unataka kusema nini?
Sasa anaongea nini? Sasa wamsikilize. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mwana bomu hilo aliwaangushia. Wanamfahamu huyu bwana siku zote. Anaenda anachukua chuo, anachukua kitabu kingine, anafungua, anasoma, anatoa mahubiri yake. Ila kwa siku hii akaenda kwenye hicho Isaya 61 ile, akasoma pale pale, afa akawaambia hivi, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabu maneno ya neema ilitoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu?
Ndio yeye.
Huyu si huyu? Leo tena anasemaje hapa? Kwa nini anaongea haya? Kwamba huu nabii unamhusu yeye? Amen.
Amina.
Wakashangaa. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Wakati ulifika unabii kutimia, na Yesu ilikuwa lazima afanye huo ushuhuda, ulimwengu ujue.
Yes.
Sasa huu nabii ndio unamtangaza Kristo. Kristo ina maana moja tu, ina maana hii: mtiwa mafuta, mpakwa mafuta, mtu ambaye ametiwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amemtuma.
Amen.
Huyo ndio Kristo. Na Kristo hili neno la Kiswahili kwetu sisi. Ukienda kwenye Kizungu, Kiingereza ni Christ. Amen.
Amen.
Ukienda kwenye Kiebrania ni Mashiach. Nini? Mashiach. Ukienda kwenye Kiaramu ni Mashiha. Amen.
Amen.
Kwa tuna Mashiach. Hicho ni Kiebrania, lugha yao kule. Kuna Kiaramu, ile lugha Yesu alikuwa anaiongea ni Mashiha. Ukienda kwenye Kilatini ni Christus. Kwenye Kiingereza Christ. Kwenye Kiswahili Kristo. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu ukamwita Yesu Mashiach.
Amen.
Ukamwita Yesu Mashiha kwa maana ya Kristo. Kwa siku hii Yesu alitangaza kwamba mimi ndiye Kristo. Amen.
Amen.
Ili tangazo alikuwa dogo. Alikuwa dogo, ni kubwa mno. Mimi ndiye Kristo. Aliposema kwamba Roho Bwana yu juu yangu, sababu Bwana amenitia mafuta.
Mafuta
Hilo tangazo hilo ni kwamba yeye ndiye Kristo. Yupi? Yule ambaye alitabiriwa na maana kwenye Torati na manabii.
wanamngojea na manabii.
Kwenye Torati Musa alitoa unabii akasema, akawaambia Israeli kwamba Mungu atawainulia nabii wa kama mimi, mtamsikiliza. Umeona hiyo?
Amen.
Sikumbuki ipo wapi, lakini ipo kwenye Kumbukumbu 18.
Kumbukumbu 18.
Musa alitoa nabii kwamba Mungu atawainulia nabii kama mimi, mtamsikiliza. Hiyo ni Torati. Huyo nabii ndiyo Kristo. Kwenye manabii wengi waliongea kama hii Isaya na wengineo kuhusu habari za kuja kwa Kristo. Kwa Siku hii ndio imetimia kwamba yule Kristo ambaye alikuwa anasubiriwa, ambaye Mungu angemtuma, ndio huyu sasa. Anaitwa Yesu.
Yeah.
Unisomee.
Yes, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 na mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 18:15 nasoma. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama mimi nilivyo. Msikilizeni yeye.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu. Bwana Mungu atakuletea nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Hiyo ni Torati. Kwa maana sasa huyo ni Musa huyo. Ndio maana kwenye ile ambacho mlikuwa mnaongea majuzi, pale mlimani Yesu alitokewa na Musa na Elia.
Yes. Yeah.
Musa alikuwa anawakilisha Torati hiyo.
Amen.
Elia anawakilisha manabii wote. Maana pale sasa wasingeweza kutokea manabii wote pale. Kwa hiyo Elia alikuwa ni mwakilishi wao. Kwa hiyo Musa alitabiri kuja kwa Kristo. Pia manabii nao walitabiri kuja kwa Kristo. Ndio huyu sasa amefika. Na jina lake ni Yesu. Sasa huyu Kristo ni nani? Amen.
Amen.
Hatua kwa hatua. Kwanza tujue Yesu ni nani. Yesu ndiye Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu ndiye Kristo. Yaani hiyo ni kubwa kuliko zote. Yaani hata ile ya kusema kwamba Yesu ni Mungu haingii hapo. Amen.
Amen.
Hii nirudie tena hii ikae vizuri. Wale ambao wanatangaza Yesu kwamba ni Mungu, sawa, ni Baba, hiyo haingii hapa.
Kabisa kabisa.
Ushuhuda wa kwamba Yesu ndiye Kristo ni mkuu kuliko huu mwingine. Mimi nikuta sehemu kuna milango miwili, mmoja umeandikwa Yesu ni Mungu, mwingine umeandikwa Yesu ni Kristo. Mimi nitaingia huu mlango ambao umeandikwa Yesu ni Kristo. Huu sitaingia.
Hallelujah.
Kwa sababu identity yangu haipo huku, iko huku.
Yes.
Kama Yesu si Kristo, mimi hamna kitu. Amen.
Amina.
Awe ni Mungu, awe ni malaika, awe ni nani, maana huko kote kuna bishana huko. Kuna wengine wanasema Yesu ni malaika.
Yes.
Nafikiri mshawahi kuwasikia.
Yes, mashahidi wa Jehova.
Yesu Ni malaika.
ni malaika.
Wapo. Wengine Yesu ni Mungu. Wapo. Mimi nasema hivi, Yesu ni Kristo.
Amina.
Sasa awe ni malaika, awe ni Mungu, awe nini, hiyo mnajua nyie. Sasa mimi huko sina identity yangu, iko hapa. Huyu Bwana kama si Kristo, mimi sina kitu. Amen. Si naeleweka?
Amen.
Naongea kitu kigumu? Chief, unaelewa? Kidogo haikusumbui sumbui. Huyu Bwana alizaliwa Nazareth na Mariamu. Kama yeye si Kristo, sisi hatuna cha kwetu. Tunaamini bure. Sasa huyu Kristo ambaye ndio Yesu, swali lingine linakuja, Kristo ni nani? Amen.
Amen.
Umeona tunavyoenda hapa? Tumeanzia wapi? Huyu si Yesu. Huyu Yesu ni nani? Tumeona kwamba Yesu ni Kristo.
Kristo.
Kwa sababu gani? Mungu kamtia mafuta kwa roho yake kwa ajili ya 1 2 3. Amen.
Amina.
Sasa huyu Kristo huyu ambaye ndio Yesu, huyu Kristo ni nani?
Amen.
Hivi inaingia kichwani? Huyu Kristo ni nani?
Yes.
Sasa ugomvi uko hapo. Na hii ndio inahama sasa mpaka tunakuwa na mpinga
Kristo.
Amen.
Amen.
Mpinga Kristo anapinga nini?
Sio mpinga Yesu.
Sio mpinga Yesu.
Mpinga Kristo.
Exactly. Sio mpinga Yesu. Ni mpinga Kristo. Anapinga nini? Yaani hili niseme Robert ni mpinga Kristo. Anatakiwa apinge nini? Amen.
Amen.
Inakuja eh? Yesu wa Nazareth. Tena mayesu walikuwa wengi.
Wengi.
Sababu Yesu ni jina. Yaani katika Israeli ni Kiswahili tu, lakini Yoshua ni jina la kawaida. Kwa Yoshua walikuwa wako wengi. Ndio maana huyu wanasema Yoshua wa Nazareth. Kuna wengine walikuwa wako sehemu zingine, Yerusalemu na kwingineko. Sababu jina la kawaida. Samuel, mimi ni Samueli. Samueli siko peke yangu.
Ndio.
Si jina?
Ni jina.
Mimi hata mwanangu wa kuzaa mwenyewe anaitwa Samueli. Nimempa jina langu.
Amen.
Tunasema Junior Samueli. Kwa Samueli kama jina liko, kwa Yoshua kama jina liko limesambaa.
Kila mahali.
Ndio maana huyu wanasema Yoshua, Yesu wa Nazareth. Kwamba ni yule tunamlenga yule. Sasa huyu Yoshua wa Nazareth, kumbe huyu ndiye Kristo. Amen.
Amen.
Huyu Yoshua Mungu amemtuma kwa kazi maalum ya ukombozi. Kwa huyu ndiye Kristo, mtiwa mafuta wa Mungu. Kuna sehemu moja inasema Kristo wa Mungu. Kristo wa Mungu. Huyu Kristo wa Mungu ambaye ndio Yesu, huyu ni nani? Hadhi yake, anakaa vipi? Tumpokeeje? Tumchukuliaje? Ni nani? Sisi na yeye tuhusiane naye vipi? Sasa hili swali Yesu alishaliuliza pia mwenyewe akiwa hapa duniani. Ukiacha hilo ambalo pia aliuliza kwamba akaambia watu wanasema mimi ni nani? Nafikiri hiyo mnaifahamu pia.
Amen.
Watu walikuwa watu wa nje walikuwa wanaongea vitu vingi. Wakiona yale ambayo Yesu anayafanya, kila mtu anaongea la kwake. Wengine wanasema labda ndio nabii yule. Wengine labda si Elia. Wengine si wanasema hiki. Siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake, watu nje wanasema hivi, nyie mnasema mimi ni nani? Wakawa wanashangaa pale. Ila mmoja akapata bahati ya ufunuo. Amen.
Amen.
Mungu akamfunulia mmoja wao pale
Akagundua.
ili ajibu lile swali. Unajua Mungu anafunulia, anafungua ufahamu wako. Petro akapata hiyo bahati. Pa! Na akajibu. Akamwambia wewe ndiwe Kristo. Alafu mbele akamalizia mwana wa Mungu. Yesu akajibuje? Yesu akamwambia, Petro umekosea bwana. Mimi ni Kristo Mungu. Amen.
Amen.
Ile kuwa mwana ina maana yake.
Yes.
Ile ukiondoa au kaiongezea au ukaiboresha unaharibu. Amen.
Amen. Karibu.
Unaharibu. Kwa Mungu kwa roho yake akamfunulia Petro kwamba huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yaani pale kuna mkato pale, kama ukiandika wewe ndiwe Kristo, mkato, mwana wa Mungu. Kama Yesu ndiye Mungu, si Mungu angejifunulia mwenyewe kwa jamani, huyu ndiye Kristo Mungu.
Yeah.
Ikiwa hivyo alimfunulia Petro, anakuwa nani? Naye anakuwa Mungu, sio?
Tunakuwa na miungu wangapi?
Wawili.
Tunakwama tayari. Tunakwama tayari. Ndio maana wengine sasa kwa kuhangaika wanakwambia Mungu mmoja nafsi tatu. Mkienda mwelezeane, unafika sehemu mnakwama. Wanakwambia Mungu usimchunguze sana. Mungu achunguziki. No. Mungu anachunguzika na anaeleweka.
Yes.
Mungu ambaye achunguziki, ambaye haeleweki, huyo sio Mungu.
Mm-hmm.
Yaani kama una Mungu ambaye achunguziki, huwezi kumuelewa. Unakaa kwenye mafumbo, unakaa hewani hivi, huyo sio Mungu.
Mm.
Huyo sio Mungu.
Sio Mungu.
Anachunguzika. Mungu ni baba yetu. Baba ambaye haeleweki, huyo sio baba.
Amen.
Yaani wewe unamshua babako ambaye humuelewi. Si unaeleweka?
Amina.
Yaani mimi baba yangu Mzee Balele simuelewi. Yaani mbona picha inaingia inatoka.
Mm.
Nyeusi haikai, nyeupe haikai. Inakuwaje?
Alafu mtu anakuambia baba achunguziki.
Baba achunguziki.
Usimchunguze chunguze baba.
Mkubwa sana, huwezi kumuelewa. Basi kunakuwa na fumbo la imani. Baba yetu, Mungu wetu anachunguzika, anaeleweka. Tena kuna sehemu moja anasema njoo tuhojiane, si ndio huyo?
Ndio yeye.
Amen.
Amen.
Eleza mambo yako hapo. Sasa huyu ndo achunguzike, aeleweke. Kwa sababu ya tunaweka vitu vingine ambavyo sivyo, unafika sehemu unakwama kwenye kufundisha.
Maelezo. Yes.
Ufahamu unagota. Uelewa unakwama. Unasema Mungu bwana achunguziki. Hapana, Mungu anachunguzika. Kwa roho ya Mungu, Mungu unatakiwa umfahamu. Ukiongea uongee na kitu ambacho unakielewa, ili pia ujue unaongeaje. Sasa kama uelewi, utajua kama niongee niishie wapi, nianzie wapi. Amen. Utaombaje? Utaombaje? Kwa kama Mungu ambaye unamwamini, kuna sehemu unafika unagota, ufahamu wako unakataa, huyo sio. Sasa kwenye dini yetu tuna Mungu wa jinsi hiyo, kwa sababu ya mambo ambayo tumefundishwa muda mrefu kuhusu Yesu. Amen.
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 Amina.
Yesu aliwauliza wale, nafikiri walikuwa ni Mafarisayo. Kuna sehemu moja walikuwa nataka ile tuione, tuisome. Nafikiri ni Luka, kama sio Luka, Luka 9:20. Hebu tuangalie hapo kama sijakosea. Luka 9:20. Hebu tuone pale.
Luka sura ya 9 mstari wa 20 nasoma. Akamwambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. 21. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo. 22. Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu kufufuka.
Amina, inatosha. Luka mwanapo ambacho nani walijibu kama wewe ni Kristo, wewe ni Kristo wa Mungu.
Wa Mungu.
Naitaka hii nyingine hii. Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 63. Nitaisoma chap chap. Yesu alikuwa mbele ya kuhani mkuu wakati wamemkamata kipindi kile. Sasa tuone ufahamu wao ambao walikuwa nao kuhusu Kristo ni upi, sawa?
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Muona ufahamu huu? Yaani Wayahudi, na kitu kimoja tufahamu hapa, wokovu umetoka wapi jamani?
Kwa Wayahudi.
Nyie wenzangu hapa, wandengereko wenzangu nyie. Maana sisi huko je ni watu wa mataifa yani, kwa mujibu wa maandiko haya tunayosoma haya.
Yes.
Biblia hii, Biblia yetu hii. Sisi ni watu wa mataifa.
Yes.
Yesu alisemaje? Wokovu umetoka kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi.
Kwa mambo yote yanaanzia kule kwa Wayahudi. Walivyokuwa wanaelewa wao, wanafahamu wao. Ufahamu ndio ambao unatakiwa uje kwetu sisi pia.
Sisi.
Ila sisi ilifikia sehemu tukabuni wa kwetu, tukaboresha kidogo ili mambo yaende vizuri, tukae sawa.
Katia ujanja ujanja. Yeah.
Ila kwa Wayahudi kule ndio tuangalie kule walikuwa wenyewe wanafahamu nini wenye wokovu wao ambao ndio umekuja huku kwetu sisi, sababu Yesu ni wa kwao. Amen.
Amen.
Yesu ni Myahudi. Yesu sio mdengereko. Ile sisi tunakubaliana hapo.
Amina.
Sasa kwa ufahamu ambao wao walikuwa nao wa maandiko, kuhani wa mkuu huyu wakati huo anamwambia hivi Yesu. Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sio Kristo Mungu, Kristo mwana wa Mungu. Yesu akawaambia, wewe umesema. Umeona ilivyoisha hiyo? Wewe umesema.
Umesema.
Sasa tena ushasema, mimi tena nijibu nini? Ushamaliza.
Shatoa jibu.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akawalaumu wenzake akisema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa amesikia hiyo kufuru yake. Hapa kufuru ilikuwa ni ipi?
Kuja kwenye mawingu.
Kufuru hapa ilikuwa ni nini? Sababu swali ilikuwa kwamba, je, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu? Yesu akajibu, wewe umesema kwamba ndivyo hivyo, yaani hivyo ndivyo hivyo. Hivyo ndio hivyo ilivyo. Kwamba mimi ndio Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Yesu akiwa mwana, sisi tunachukua kwake. Kristo kama si mwana wa Mungu, sisi hatuna pa kukopi na kupesti.
Yes.
Kristo kama ni Mungu, sasa mimi nakopia wapi? Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna nyingine nataka tena tuisome. Maswali haya. Mnivumilie. Kidogo huwa sishikaki sana vizuri hizi. Nafikiri ni kama si Mathayo 22. Ngoja niangalie mtumishi, afuta nitakwambia.
Sawa.
Aha. Hii hapa huwa naipenda sana hii. Mathayo 22:41 twende mpaka 46.
Nasoma Mathayo sura ile 22 mstari kuanzia 41 mpaka 46. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari zake Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana, akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako?
Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Hey, this is good. 46. Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Umeona ilivyoisha hivi? Lakini ambacho nataka hapa tukione.
Wakamuogopa kabisa. Dogo huyu.
Nataka hapa tukione.
Amen.
Yesu aliwahoji Mafarisayo ili kujua huyu Kristo ni nani.
Wakasema mwana wa Daudi.
Kwa mfano leo tungesema huyu Kristo ni nani? Ni mwana au ni Mungu? Leo, sawa. Kwa wakati huo wao ilikuwa swala la wazi kwamba mwaonaje katika habari za Kristo? Maana si tumezisoma kwenye maandiko, kwenye Torati, kwenye manabii, kwenye Zaburi,
Amen.
Habari za Kristo mwaonaje? Ni mwana wa nani? Ni sawa na kusema ni nani? Wakamjibu wao kwamba ni mwana wa Daudi. Sawa. Kwa mujibu wa ufahamu wao kwenye maandiko. Yesu akawapiga swali jingine. Akawauliza, sasa imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana? Yaani Daudi akiwa katika roho kwenye Zaburi kule, si Zaburi ya ngapi ile? Sikumbuki vizuri. Kuna Zaburi moja hapa. Nafikiri Zaburi ya 111. Hebu icheki mtumishi.
Ndio, Zaburi 110.
Daudi katika roho kwenye Zaburi kule alimuita Kristo Bwana wake, my Lord.
Ndio. Yes.
Kwamba Bwana alimwambia Bwana wangu. Bwana ziko mbili, tunaziona.
Bwana capital.
Bwana ya kwanza hiyo alimwambia Bwana wangu.
Yehova.
Hiyo Bwana ya pili. Amen.
Ndio.
Hii Bwana ya kwanza hii, huyu ndio Mungu. Kwa ni sawa na kusema hivi, Mungu alimwambia Bwana wangu.
Yes.
Kwa sababu Daudi ndio anaongea katika roho. Kwamba Mungu alimwambia Bwana wangu. Nikiamrisha naweza kusema hivi, Mungu alimwambia Kristo. Amen.
Yes.
Sababu hii Bwana wangu hii, huyu ni Kristo sasa.
Amen.
Amen. Huyu ni Kristo. Kwa Mungu alimwambia Kristo. Amen. Uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimuita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Amen.
Amina.
Yaani Kristo ni Bwana kwa Daudi. Daudi anamuita Kristo kuwa Bwana wake. Bwana wetu. Amen. Sasa huyu Kristo ambaye ni Bwana kwa Daudi hawezi tena kuwa mwana wa Daudi. Je, ni mwana wa nani? Sasa hapa wangejibu hili swali walikuwa wamejipiga pini wenyewe.
Wamejipiga pini.
Kwa hiyo wakakaa kimya. Amen. Wakakaa, ila jibu walikuwa nalo kwamba Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Ambaye sasa kama Kristo ni mwana wa Mungu, turudi kule kwenye Warumi ngapi ile? 8:20 ngapi? 29. Wale waliojua tangu asili akawaita, akawachagua ili weje wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili huyu mwana wake ambaye ndio Kristo awe wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Mwana.
Amen. Yaani nataka tufahamu Kristo ni nani. Tuache kuyumba. Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye ndio wa kwanza katika wana. Alafu sisi tuko pale nyuma yake, ndugu zake. Mungu ni baba yetu. Tuna Mungu mmoja aliye Baba. Na tuna Bwana mmoja ambaye ni Kristo Yesu.
Yes.
Hii inatakiwa ikae hivyo. Tukiama tukaanza kuongea mambo mengine nje ya hapa, tunajivuruga.
Kweli.
Na wala maandiko hayana shida. Kwa mfano utaambiwa mbona Yohana 1 inasema hivi? Ile ukiisoma katika macho ya wale ambao waliandikiwa na Yohana, wala haisumbui. Iko vizuri tu. Hata ile Wafilipi ngapi ngapi ile? Wafilipi ngapi ile? Wafilipi si ngapi ile? Ambayo inatumika ile tunajenga hoja za kwamba Yesu ni Mungu. Hata ile tena ukiisoma vizuri, Paulo ambacho alikuwa anawaandikia wale watu wale, wala haina shida. Tena pale lengo la Paulo wala alikuwa kuongelea mambo ya kwamba Yesu ni Mungu. Paulo pale alikuwa anafundisha unyenyekevu. Ndio maana pale ukiangalia, sisi tusome, nigusie kidogo.
Sawa, sawa.
Nafikiri Wafilipi ile. Wafilipi ni 2 eh?
Sio hii inasemaje? Sio Tito 2:13.
No, Wafilipi. Wafilipi 2. Wafilipi 2. Nisome ile, niongelee hapa ili mtu asikusumbue. Umjue Yesu ni nani. Na Yesu unatakiwa umkiri vipi. Ukimkiri kinyume na hapo unajipa changamoto kubwa tu.
2
Subiri nione hii hapa.
9 hadi 11.
Sasa anzia. Sasa nataka tuone lengo la Paulo, sawa? Sababu watu huwa hii wanaichomoa, wanaitumia vibaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka hii tuisome vizuri, tuone Paulo pale alikuwa anataka aongelee nini, tumuelewe Paulo. Sawa?
Amina.
Wanasema hebu tuanze. Hebu tuanzie ya 3. Naomba nisome mimi mwenyewe moja kwa moja. Mtumishi, tunasoma.
Ndio, mstari wa 3.
Wacha nisome.
Okay.
Ili niweke na msisitizo.
Sawa.
Inasema tuanzie mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Shika hapo, Kristo Yesu. Haisemi neno la Mungu. Haisemi ilikuwa ndani ya Mungu. Inasema Kristo Yesu. Nataka mshike hapo hiyo Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina, jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Sasa hapo watu wanachomoa huu mstari wa 6 huu. Sawa? Ili kutuambia kwamba Yesu ni Mungu. Kama tunaona hapa inasema kwamba ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Hii mwanzo wanaileta huko nyuma huko kabla si ya kuumbwa na vitu gani? Ni uongo. Hapa wala hoja haikuwa hiyo. Hapa hoja ilikuwa ni hapa. Paulo alikuwa anafundisha swala la unyenyekevu. Sawa?
Amen.
Unyenyekevu. Hapo juu anasema msitende lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Sawa? Akamwambia iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Nia ipi hiyo? Ya unyenyekevu, kutokuwa na majivuno. Hii nia ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Jamani, Kristo Yesu si yule pale Yesu. Yaani Paulo anamuongelea Yesu yule wa Nazareth. Aongelei kiumbe fulani ambacho kilikuwa kipo huko. Anaongelea hapa. Nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Hebu Mungu afungue ufahamu hapa.
Amen.
Yaani kama ni swala la kuwa na muda, nyakati, Paulo alikuwa anaongea Yesu hapa duniani. Hiyo mwanadamu yule Kristo Yesu alikuwa na nia fulani. Sawa? Yesu wa Nazareth ambaye ni Kristo alikuwa na nia ndani yake, alikuwa na hali ya unyenyekevu. Hakuwa na majivuno. Leo tukisema akujimwamba fai. Sawa? Hakufanya hivi.
Amen.
Amen?
Kwamba mimi ndio kidume.
Ali
Hakusema mimi ndio kidume hapa.
mimi ndio kidume. Mimi ndio hivi.
Mungu amenichagua mimi.
Mungu anichagua mimi na mamlaka nimepewa. Mtanifanya nini? Si nini nini nini?
Naweza kuita majeshi ya malaika hapa ni wakate kate mapanga.
Sawa sawa. Umeona hiyo picha ambayo Paulo anaichora? Anamwongelea Yesu yule pale, yule mwanadamu yule pale, kwamba yule Kristo Yesu hakuwa na nia hiyo, alikuwa na nia hiyo unyenyekevu. Hata alipoona kwamba ana namna ya Mungu.
Yes.
Sasa hapa namna ya Mungu, wengine wanatafsiri vibaya kwamba kumbe alikuwa Mungu halafu akajishusha akawa mwanadamu. Haipo hivyo hapa. Nitakwambia uelewe. Haipo hivyo. Yesu kuwa na namna ya Mungu ni swala la kuwa na yale mamlaka.
Yes. Authority.
Kristo alipewa mamlaka na Mungu. Kila kitu.
Alikuwa na uwezo wa kuita majeshi ya malaika, piga hawa, na wakapiga.
Tunaongea swala la bahari ilichafuka.
Yes.
Yesu akasemaje? Shh. Mamlaka hiyo. Mtu mwenye mamlaka hiyo anaweza kukwambia kunjika utembee kinyume nyume, na unatembea. Si mnaelewa?
Amen.
Yesu alienda akaona mti, alikuwa na njaa, akaenda kwenye mti ili apate matunda. Fika pale akakuta mti hauna matunda, akasemaje? Mwisho leo. Akamaliza. Kesho utakuta mti mwenye,
Umenyauka wote.
si mnaelewa? Yaani huyu bwana alikuwa na mamlaka ambayo Mungu alimpa.
Yote.
Alikuwa nayo. Lakini hayo mamlaka ndio sasa yuna namna ya Mungu. Mungu kumpa Yesu hayo mamlaka ndio kwamba alikuwa na namna ya, lakini hakuona kule kuwa na hiyo mamlaka ni kitu cha kujimwamba fai nacho.
Yes.
Sawa? Akachukua namna ya mtumwa. Yaani akajishusha, akajiweka chini, akanyenyekeza hadi mauti. Mungu ile kitu ilimpendeza, akamfufua na akamtukuza, akamwazimisha,
Amen.
akamfanya kuwa Bwana. Amen. Ndio maana yapo.
Amen.
Sasa mtu mwingine anakuja hapa anaingiza mambo ya kwamba Yesu ni Mungu. Yaani hapa yanatokea wapi? Hayapo hapa. Sio, unanielewa?
Amen.
Hapa ni kitu Paulo hakuwa anaongelea mambo hayo. Kwa hiyo Yesu alikuwa na kila kitu. Tena mara nyingi tu alisema kwamba nilipewa mamlaka yote, Baba amenipa, na alikuwa nayo kweli, lakini hakumfanya ajimwambafai, hakujivuna, alinyenyekeza.
Yes. Yes.
Mimi naamini kuna ile simulizi ambayo tunapata kwenye Mathayo.
Yes.
Kwamba wale jamaa walivyoenda kumkamata Yesu, wale askari wale,
Yeah. Yeah.
akauliza mnamtafuta nani?
Tafuta
Wakamjibuje?
Yesu.
Yesu ni wa Nazareti. Nini kilitokea?
Wakaanguka wote chini.
Umeona? Petro akachukua panga akamslash mmoja sikio. Yesu akamwambiaje?
Tulia.
Acha. Akachukua sikio akaunga. Ame Petro, unafikiri mimi siwezi kumwambia Baba anipe malaika wafagie hapa?
Yes.
Naweza. Lakini
Tulia. Sio wakati
ndio point ya hapo sasa. Kristo Yesu ndio ambaye anaongelewa, mwanadamu huyu. Huyu alikuwa na namna ya Mungu, kwamba alikuwa na mamlaka ya Mungu, kapewa na Mungu.
ya Mungu.
Angeamua ajimwamba fai, wasingetosha,
Hata kumshika wasingemshika.
wasingemshika, wasingeweza kumshika kabisa.
Lakini akatulia tu.
Akanyenyekeza, akachukua namna ya mtumwa.
Anamtemea mate.
Mtumwa maana yake ni akachukua namna ya mtu dhaifu. Sawa?
Amen.
Mtu mwenye namna ya Mungu, mwenye mamlaka, akasema wacha nichukue namna ya mtumwa. Mtumwa ni mtu dhaifu.
Yes.
Kwa hiyo akajifanya dhaifu ili mengine ya timia ambayo Mungu amemtuma.
Nakusudia.
Hadi akafariki, akauliwa. Alipouliwa, Mungu akamfufua siku ya tatu, akamwadhimisha mno. Na Mungu kumwadhimisha Kristo akamfanya awe Mungu. Maandiko yako wazi. Alimfanya awe nani? Awe Bwana kwenye nyumba yake, familia yake, kwamba wewe sasa kaa juu hapa, wewe ndio kichwa cha nyumba yangu, familia yangu.
Familia nzima.
Mungu anabakia kuwa kichwa cha Kristo. Amen.
Amen.
Sinaeleweka?
Amina.
Tuangalie ufahamu wa Petro kwenye Matendo 2 kama sijakosea 36. Matendo 2:36.
Matendo sura ya pili, nisome. Matendo sura ya pili mstari wa 36 unasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue, nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Hey.
Yaani Mungu kumwazimisha Yesu kote huko na kumtukuza, kamfanya awe na Kristo.
Bwana na Kristo.
Imeishia hapo.
Yep.
Hii ya Yesu kufanywa Mungu Baba imetoka wapi?
Ni Mungu part 2. Wanasema Yesu ni Mungu part 2 ya Mungu Baba.
Ndio tunaharibu sasa hapo. Kwa ndugu zangu, tuna mengi ya kuongea, tutaendelea kuongea, ila nina kiu sana ya kuona watu wanarudi kwenye msingi.
Msingi. Yes.
Itauma, itasumbua, itakwaza, kwa sababu tumezoea hivyo kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba. Lakini ukweli usemwe kwamba hiyo sio.
Amen. Yes.
Mungu kamtukuza Yesu kuwa Bwana na sio kuwa vinginevyo. Na katika utukufu ambao Yesu anao, sisi ndio tunapata humo identity yetu, kwamba sisi ni ndugu zake.
Yes.
Kwa hiyo tuna Mungu ambaye ndio baba yetu, tuna Bwana Yesu mzaliwa wa kwanza, ndugu yetu.
Yes.
Sisi tuko pale chini. Mungu anataka tuweje? Tumwangalie Yesu. Imeisha hivyo. Kwa mimi napenda sana ifike sehemu watu wakisimama waseme Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Hii itaondoa hata ugomvi kwamba tuna miungu wangapi.
Yes.
Maana ukikataa Uwe na Mungu afu uwe na Mungu Yesu. Sawa? Uwe na Mungu baba yetu huyu, afu uwe na Mungu Yesu.
Amen.
Una Mungu wangapi?
Wawili.
La basi uende huku kwenye utatu, kwamba una Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, ambayo hii nayo ni ngumu hata kuifafanua.
Kuifafanua.
Ukifika sehemu utakwama. Ndio maana wenyewe wanasema ni fumbo la imani. Hichi kitu hakipo.
Kweli kabisa.
Paulo akasemaje? Kwetu sisi tuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, na tuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Mmoja. Ambaye ni Yesu.
Imeisha hapo. Ila pia akamalizia akasemaje? Naomba nisome ya mwisho tumalizie, tubane muda.
Kabisa. Amina.
Nataka nifungie na hii. Wakorinto wa kwanza, kama sitakuwa sijakosea, Wakorinto wa kwanza sura ya 8. Sura ya 8, kama sijakosea, sura ya 8, yes, sura ya 8 kuanzia mstari wa 6. Naomba nisome moja kwa moja ili pia nielezee vizuri.
Wakorinto wa kwanza, sawa, karibu.
Naisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Nasoma mpaka wa 7. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hiyo hatuna Mungu Yesu. Amen. Tuna Bwana Yesu. Amina.
Amina.
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Nasi tunaishi kwake. Nasi tunaishi kwake.
Ehe.
Huyo Mungu mmoja ambaye ni Baba.
Amen.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo.
Ehe. Hapo sasa.
Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Oh Jesus. Ujuzi huu.
Hapa nataka muone kitu kimoja hapa. Unajua hizi barua za Paulo hizi zilivyoandikwa hazikuwa na hii mistari, eh? Si mnafahamu hiyo? Yaani ilikuwa ni barua kama barua nzima nzima. Anaandika paragraph, anaandika barua kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanachukua wanakaa kanisani wanasomeana. Paulo kaandikia barua, wanakaa wanasomeana kanisani. Baadaye ilivyokuja watu wakatengeneza sura na mistari.
Mstari.
Kwa sababu zingine kama kidogo zimekatwa vibaya.
Yeah.
Mimi naweza nikasema hivi.
Ndio.
Kwa hii inatakiwa isomwe hivi. Na isoma tena upya.
Amina.
Ieleweke. Sawa, nisikize kwa makini. Lakini kwetu sisi, tuanzie hapa juu watano.
Ndio.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi,
Ehe. Wow.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, mmoja tu aliye Baba.
Mmoja tu.
Yaani sisi ambao tunataka tumuite Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Hana nafsi.
hana nafsi. Ndio la tatu, ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Weka nukta. Huu ujuzi huu kwamba tuna Mungu mmoja tu aliye Baba na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Mmoja.
Ujuzi huu, ufahamu huu haumo ndani ya watu wengine. Kwa kuzolea sanamu ndio wanakimbizana huko. Watatu nafsi, wawili Yesu naye ni Mungu. Yesu ni Mungu, inakusaidia nini? Yaani hiyo sasa naongea point blank. Hii baadaye kama utaiposti ikae hapo. Yesu ni Mungu, inakusaidia nini?
Zero.
Yaani kaa jiulize. Haikusaidii kitu. Ila Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu. Huo ndio ushuhuda ambao Mungu kamshuhudia Yesu. Hapo ndipo penye kila kitu, penye dhahabu yako, kwenye almasi, hapo ndipo pana kila kitu, pana hazina yako hapo. Yesu akiwa ni Kristo, akiwa ni mwana wa Mungu, mwanadamu, anakuwa ni kuhani aliyequalify mbele za Mungu ili akuunganishe wewe na Mungu. Sasa Nani ni mpinga Kristo? Namalizia na hiyo. Nani ni mpinga Kristo?
Kristo.
Maandiko Yohana anasema hivi, mtu akanaye kwamba
Anayekana.
mimi nishawahi kuitwa mpinga Kristo kwa sababu tu ya kusema Yesu sio Mungu, Yesu sio Baba.
Mimi pia.
Watu wakasema, wewe mpinga Kristo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini mimi najua sio mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Ufahamu wa wale ndugu zangu wa mwanzoni wakina Yohana ni huu hapa. Mtu ambaye anakataa kwamba Yesu si Kristo, huyu ndio mpinga Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Na ukikataa kwamba Yesu si Kristo, amen, maana yake ni kwamba umekataa kwamba Yesu sio mwanadamu.
Ndio.
Ukimtoa Yesu kwenye kuwa mwanadamu ukamfanya ni Mungu, kwamba sio mwanadamu, sawa, ni Mungu, au ukamfanya Yesu awe kama kiumbe fulani hivi chenye asili mbili, chenye asili kwamba kina asili ya mwanadamu afu kina asili ya Mungu, 2 in 1.
Ukasema ni kiumbe kingine. Supernatural. Mbili.
Huyu Yesu wa hivyo hawezi kuwa Kristo. Ili Yesu awe Kristo lazima awe mwanadamu kabisa, kama vile nilivyo mimi na wewe hivi.
100%.
Hamna nyongeza, hamna na yote hivi ndio anakuwa Kristo. Mungu kamtia mafuta. Akiwa na nyongeza yoyote anakuwa ameingia doa, dosari, afai tena.
Dosari.
Sasa mtu ambaye anasema kwamba Yesu si mwanadamu, sio kwamba alikuwa hata sasa hivi kwamba Yesu si mwanadamu, huyo mtu maana yake ni kwamba anasema Yesu sio Kristo. Sasa huyu ndio mpinga Kristo.
Yes.
Paulo kwenye Timotheo wa kwanza 2:5 anasemaje? Kati ya Mungu, unaisoma?
Naisoma.
Isome.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 nasoma. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Amen. Paulo yeye kaandika tayari Yesu
Ondoka.
ameshapaa. Watu wengine wanasema unajua Yesu alikuwa, lakini sasa hivi sio. Hata leo hii Yesu ni mwanadamu.
Naam.
Yaani ikae hivyo. Paulo anasemaje? Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja tu, ambaye ni nani?
Mmoja tu, mwanadamu Kristo.
Mwanadamu Yesu Kristo. Yesu akisizi, akiacha kuwa mwanadamu, biashara imeisha. Sasa mpinga Kristo ni mtu ambaye anasema Yesu sio mwanadamu, Yesu ni kitu fulani hivi chenye asili mbili, au Yesu ni kitu gani?
Mwanadamu. Yesu ni roho.
No, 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 no. Yesu ni mwanadamu, anakuwa Kristo. Kinyume cha hapo sio Kristo. Sasa wewe ndio unakuwa mpinga Kristo.
Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini sijawavuruga.
Vuruga.
Sijawavuruga. Hii ni kitu cha kuongea mara kwa mara ili mtu yale ya awali yatoke yaingie mapya.
Ndio. Mapya.
Na uwezi ukajifunza kitu kipya ukiwa ndani ya kitu kile kile.
Cha zamani.
Kwanza lazima uvue ile ili uvae nyingine.
Cha zamani.
Lazima hii ubomoe ujenge upya. Kwa kwanza hama, isikuume. Hivi kweli Yesu sio Mungu? Ndio. Yesu sio Baba? Ndio. Ushaimba sana. Sawa umeimba. Si katika ujinga. Usiimbe tena hivyo. Anza kujifunza upya.
Amina.
Na Mungu ni mwema sana.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Roho yake ipo.
Sana sana.
Haijawahi kuondoka, ipo. Itakufunulia macho yako yatatiwa nuru yale ya moyoni, utaona, utaelewa.
Amen.
Yesu utamwadress kwa usahihi.
Hata ukiwa unaomba, unaongea na baba yako, unajua unaongeaje. Sasa hivi umekaa hapa unaanza kumlilia Yesu kama baba. Yesu naye anashangaa, huyu naye vipi tena?
Ndio maana maombi mengi hayajibiwi, kwa sababu anapelekewa Yesu badala ya kupelekewa Baba kwa jina la Yesu.
Exactly.
Hayajibiwi mengi.
Kwani Yesu alisemaje? Mimi ni njia ya kwenda kwa
Yeah. Kwa Baba.
sio na mbinguni. Amen.
Amina.
Kwenda kwa Baba.
Kwa Baba.
Kwa Baba yupo, njia ni nani?
Amen.
Yesu. Hii njia ukiondoa kule unafikaje? Yaani sawa na huko huku. Hapa kuna daraja ufike kule, sawa? Hii daraja umeliondoa ndio umelipeleka kule. Hapo unapitaje?
Huwezi kupita.
Utoboi.
Huwezi.
Kwa mimi natamani watu tuamke. Inauma, watakwambia mpinga Kristo. No. Ni mpinga Mungu wao. Sawa? Huyo ambaye umejitengenezea huyo. Ila Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Kabla hujamalizia, naomba malizie hii waraka wa pili wa Yohana 1:7.
Bado unanigia muda?
Dakika 5.
Okay.
Ikazie. Inasema waraka wa pili wa Yohana, una sura moja tu, mstari wa 7. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyu ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Ni ngapi? Yohana ngapi?
Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza, ndio waraka wa pili wa Yohana.
Wa kwanza. Ni wa pili, eh?
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani.
Sura ya 5.
Sura ya pili, una sura moja tu. Una sura moja mstari ule wa waraka wa pili wa Yohana, sura ni moja tu, mstari ule wa 7.
Okay. Waraka wa pili. Sawa sawa. Mstari wa 7.
Ndio. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani ambao hawakiri kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Amen. Mmesikia hiyo? Nitaisoma tena. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo. Unaona hii? Yesu, yaani ukishasikia Kristo, ya maana tayari unaongelea issue ya wanadamu. Sawa? Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Anasema hata kula chakula tusile naye. Kama anakataa Yesu haji katika mwili wala sio mwanadamu, hata chakula anasema msile naye. Ameandika hapa chini. Mstari wa 8, jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze mliyotenda, bali mpokee thawabu timilifu. 9, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. 10, mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu hazishiriki kazi zake mbovu.
Yes. Huyu ni Yohana huyu, Mtume Yohana, Myahudi huyu. Umeona anachokiongea hapo? Kwa sisi msingi ni Yesu ni mwanadamu. Sio alikuwa. Hata sasa hivi tunavyoongea hapa, Yesu ni mwanadamu.
Damu.
Kaja kwa namna hiyo. Na ilikuwa iwe hivyo ili akwalifai kuwa Kristo. Sababu Mungu amtii mafuta Mungu mwenzake.
Yes.
Sinaeleweka kwamba Mungu Baba amtie mafuta Mungu Mwana.
Amina. Haiwezekani.
Simeelewa eh? Ona huo ujinga hapo. Mimi naita ujinga. Eh? Yaani Mungu Baba yetu amtie mafuta Mungu Mwana kwa roho yake. Imekaa nje kabisa. Au Mungu Baba yetu amtie mafuta malaika. Hapana. Mungu anamtia mafuta mwanadamu.
Yes.
Imekuwa hivyo siku zote. Hata sasa Mungu kwa jinsi ile ambavyo alimtia mafuta Yesu, pia amtia mafuta na sisi kwa roho yake ile ile kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ukiondoa kwa Kusema kwamba Yesu sio mwanadamu, ushaharibu mpango wa Mungu.
Makusudi yake
Na wewe ndio mpinga Kristo sasa. Mimi ambaye nasema kwamba Yesu sio Mungu, sio baba, mimi sio mpinga Kristo. Amen.
Amina.
Unaweza ukaniita muasi. Muasi wa mafundisho ya dini yetu. Sawa kabisa, nakubali.
Yeah.
Sababu hata Yesu naye walimuita hivyo hivyo.
Yes, wa kwanza ni yeye.
Yesu, kwa taarifa yako, Yesu alikuwa muasi kwenye dini yao.
Aliasi dini ya Kiyahudi, it's true.
Yesu aliasi mafundisho ya dini ya Kiyahudi. Na ndio ugomvi ulianzia hapo.
Mpaka kumuua.
Wakamtengenezea bifu, wakawa na hasira naye, na chuki naye, wakaandaa mpango wakamuua. Japo alikuwa anatekeleza kusudi la Mungu, ila ugomvi ulianzia huko.
Nafikiri
Kwamba siku ile alianza kuongea ile pale Luka 4 ile. Kuanzia pale Yesu akaanza kuchallenge mafundisho ya dini ya Kiyahudi. Kuna sehemu moja Yesu anawaambia Wayahudi kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliochoshwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huku sisi tumejiwekea tafsiri yetu
tafsiri ya kidini
ya kidini sasa kwenye dini yetu ya Kristo kwamba pale mizigo ni mizigo ya dhambi, si mizigo ya magonjwa, si mizigo ya umaskini, si mizigo ya kitu gani. Kwa mujibu wa Yesu, kwa mujibu wa pale, mizigo ambayo Yesu alikuwa anaongea ni mafundisho yale ya kidini ya Kiyahudi.
ya Kiyahudi.
Mmenipata hapo? Sisi huku tuna kweli tunaongea hivyo. Njoo kwa Yesu akupumzishe. Imesema hapa mizigo ya dhambi, mizigo ya umaskini, ya magonjwa. Sio maandiko yanasema. Sisi hiyo pale tumeichomekea kwenye dini yetu. Ila kwa mujibu wa pale, kwa wakati pale wakati wanaongea pale, Yesu alikuwa anaongea mizigo ya mafundisho ya dini ya Kiyahudi. Yalikuwa ni mizigo Yanawaelemea.
Yalikuwa yanawaelemea. Kulikuwa na sheria na taratibu nyingi sana.
Unawe mpaka hapa ndio ule. Kunawa mpaka kwenye kiwiko ndio ule. Siku Jumamosi usifanye hiki na hiki. Yesu akawa anapangua yale yote.
Kwamba utupe jiwe linapoishia hutaki kutembea kuzidi hapo.
Kwa akawa anawavuruga. Usizidi hapo. Umeona? Kwa mafundisho kwenye dini ya Kiyahudi yalikuwa ndio mizigo kwa watu. Mizigo mizito kuibeba. Alafu wenyewe wao ambao wanafundisha walikuwa wao wenyewe hawabebi.
Hawabebi, hawafanyi.
Kaambia nyie alikuwa anawaambia walimu, nyie mnabebesha watu mizigo mizito.
Wanafiki kabisa.
Nyie wenyewe hata ukigusa kidole hamgusi.
Yaani wanafundisha vitu ambavyo wao hawavifanyi.
Hawafanyi. Kwa pale mizigo sio kama sisi tunavyotafsiri leo kwenye dini yetu. Mizigo ni mafundisho ambayo sio ya kweli. Sasa Yesu alikuwa na kazi hiyo. Pangua, panga, pangua, panga, pangua, panga. Wakamwona mwasi.
Mwasi huyo.
Kwa hiyo waasi, kama kaka yangu alikuwa mwasi kwenye mfumo wa dini yao kipindi kile, basi na mimi pia leo niwe mwasi kwenye mfumo wa dini yetu hii ya Kikristo.
Kamata.
Mafundisho ambayo hayampi Yesu utukufu ambao anatakiwa aupate, piga chini
Kabisa kwa jina la Yesu.
Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu sio baba, Yesu sio Mungu.
Amina.
Tumwache kaka yetu akae pale ambapo Mungu kamtukuza.
Kamweka.
Tumuone pale hivi, tumuongelee hivyo.
Yes.
Na anafurahi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus.
Mwanadamu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Naomba tusimame